E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Niffer. Sasa Mange Kimambi bwana, kitu ambacho amekifanya kwa sababu Niffer yeye ameanzisha kampeni ya ku ripoti akaunti yake Mange Kimambi iweze kufutwa kwa sababu Mange Kimambi ikaweza kumchamba Niffer. Sasa kitu ambacho Mange Kimambi pia naye kakifanya ni kwamba ameanza pia kuwaomba mashabiki zake wakaripoti kuhusiana na vitu ambavyo anaviuza Niffer ni fake, na hapa ameweza kudai kwamba anawaharibia hii brand ya Roche Posay ambayo Niffer anauza vitu ambavyo ni fake. Unaona bwana, vitu hivi anavitoa huko Dubai. Kwa hiyo Mange Kimambi pia anasema kwamba kwa vile Niffer anafanya kampeni ya kunifungia akaunti yangu, basi naomba na sisi tukareturn the favor. Kwa vile Niffer anafanya kampeni ya kunifungia akaunti yangu, naomba basi na mimi na sisi tuka return the favor. Anasema kwamba hairuhusiwi kuuza counterfeit goods on Instagram. Naomba mkaripoti posti zake zote za La Roche Posay, maana anauza fake products za watu wengine. Anasema kwamba I'm sure La Roche Posay hawajui kuna mtu huku Tanzania anajua products zao kwa bei che, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba anauza products zao kwa bei che, wakati wao wanaziuza kwa dola 60 mpaka 70. Anasema pia kwamba bonyeza hivyo vidude vitatu then bonyeza hapo kwenye fraud. Anasema kwamba Instagram doesn't allow the sale of counterfeit goods, report this. Unaona bwana, alafu pia akawatagi pale La Roche Posay, alafu nakuja kusema kwamba someone in Tanzania anasema kwamba anaiba your intellectual property. She is producing and selling fake goods using your brand. Anasema please file a lawsuit. She is buying these products from Dubai, from Deira in Dubai, but telling Tanzanians that the products are original from your company. So hapa maana yake ni anawaambia hawa La Roche Posay kwamba kuna mtu huku Tanzania anaiba vitu vyenu. Anasema kwamba ana produce na kuuza fake goods kwa kutumia brand yenu. Anasema kwamba please mshtakini huyo. Anasema kwa sababu amenunua hivi vitu kutokea Deira Dubai, na anawaambia Watanzania kuwa hivi vitu ni products original kabisa kutoka kwenye kampuni yenu, kitu ambacho ni uongo. So hapa maana yake ni kama anamharibia, na by the way ikawatagi kabisa hapa na kuandikia hiyo issue. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kivumbi leo, dawa ya moto ni moto, sio maji. Leo mchawi ni bando tu, bora nile ugali na sukari, lakini sio ninunue nyama alafu nikose bando. Pia akaja akasema pia kwamba mdomo uliponza kichwa, jifunze kuto kubishana na watu. Ukimya una faida pia. Akaja akasema kwamba tutabaki na Niffer wetu, alafu afanye kwamba alafu hata ufanye uchawi kwamba tutabaki na Niffer wetu hata ufanye uchawi wewe. Akaja akasema sasa huku unakuja kufanya nini? Kuka comment kwa bibi yenu huko, kwa bibi harusi wenu. Kwa sababu kwamba si uende kwa huyo Zumaridi wenu, sasa huku umefuata nini mbwa wewe? Akaja akasema pia kwamba sasa huu sio uwanja wako wa kutambia, nenda katambe kwa Niffer. Huyo akaja akasema pia kwamba ungetulia tu utauponza. Akaja akasema huku hujaitwa umefuata nini huko? Kwa sababu kwamba haya, changanya makalio yako kwenye akaunti yake, kwamba nenda kwenye akaunti yake, hapa hapa kuhusu. By the way, Timangi inaonekana ni wengi. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa huku umekuja kufanya nini? Nenda kwa Niffer ukajikomentisha huko. Yakaja akasema kwamba wewe ndo utabaki naye mbwa wewe, kwendra. Yakaja akasema pia kwamba kaka wa Tigo nini, tulia, hakuna kitu unajua. Do.
Yakaja akasema kwamba kabaki naye huko huko. Anasema kwamba chapa lapa usituletee nuksi hapa. Kwa sababu kwamba kama wewe si mchawi umejuaje Dada Mange ni mchawi? Nimefurahi kweli. Anasema kwamba nimefurahi kweli tapeli yule. Kwa sababu kwamba yani anauza vitu feki alafu unasema upo upande wake, pumbavu. Yakaja akasema pia kwamba sasa nikimekuleta nini huko? Yakaja akasema kwamba sasa kilichokuleta ni nini huko? Yakaja akasema pia kwamba Dada Mange Niffer ni tapeli. Anasema demu wangu kajisugua na koji kaungua uso mzima. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba itakuwa ni feki hiyo. Kwa sababu kwamba we naye ni mwanaume kufuatilia mambo ya wanawake ya nini? Huyu akaja akasema nimecheka kama mjinga. By the way, hapa kwenye hii comment ya mke wake amejisugua na sabuni ya koji alafu akababuka uso, replies 300. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu do. Kwa sababu kwamba kwani hiyo koji mliambiwa mjisugulie. Yakaja akasema kwamba yeye analeta namba 2, hata ukiskani inakuja vizuri tu, ila ni namba 2. Poreni kwamba ikikupenda your luck. Yakaja akasema pia kwamba kwanza hakuambiwa ajisugue, aliambiwa pakae, alafu awahi kunawa, yeye akajisugua, kwa nini asibabuke uso? Yakaja akasema pia kwamba hiyo ni feki hiyo, sio kutoka kwa Niffer, nunua, umenunua vichochoroni. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Niffer angechezaga chini tu, angefanya mambo yake fresh kabisa. Anasema ila sio vita na Mange Kimambi. Anasema kwamba amuulize. Yakaja akasema koji zake marafiki zangu wote wametumia, wameungua. Yakaja akasema wewe unasema sisi kina nani tubishe? Haya, hebu tuwahini tukaripoti.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.